Kwa jina naitwa Alex Mwingira, ni katibu wa jumuiya ya wazazi tawi la Kiembe. Kwa upande wa mbunge na viongozi wa serikali wenzake, inaonekana kwamba viongozi ngazi ya kata kurudi chini walikuwa na ushawishi wa kupinga mbunge kwamba anayeyafanya si sahihi, lakini ukweli wa Mungu, tumeelewa ukweli wa Mungu ni kwamba wao viongozi wa kata kama diwani wanatetea maslahi yao binafsi kwa mbunge. Sasa maana
Mna nyumba hapa ya mwalimu imeshatumia zaidi ya milioni 300, haijaisha mpaka leo kwenye vijiji vyetu, hawataki kuulizwa chochote. Na mwenyekiti wa kikao, kinachofanyika ni kwamba wanafanya, yani ukiita kikao wanaambia watu msije, ili msipate ukweli. Mimi nawaambia waache watu waje waeleze ukweli. Hiyo fedha ambayo iko hapa inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3, na mradi huo utahudumia wilaya nzima. Nyamongo itachangamka, vijana watasoma masomo ya kawaida, na mojawapo ya masomo ni uchimbaji wa madini. Hawazungumzi hapa hapa kiwanja shule imejengwa hapo milioni 580 hapa, hakuna Mama Samia kaleta fedha. Ndio maana nikamwambia, niliwatafuta sana kwa kweli. Nataka niwaambie jambo hili, msipande mbegu mbaya, itawagharimu kizazi na kizazi. Nimeweka nguvu zangu pale, na mwakani nafungulia watoto wasome. Nimetoka pale, madawati yapo, viti vipo, mwakani form 1 inaanza pale katika shule ya Mlito Sekondari. Barabara ya lami imekuja hapa. Kulikuwa kelele nyingi za Wanyamongo kwamba sisi tuna magari. Sasa hivi wanaweza kama kuamua ulale Nyamongo au ulale mjini. Mwezi wa kwanza lami ipo kunoko. Na Mchina amesha ripoti, nikamwambia mwenyekiti tafuta eneo. Tumepokea Wachina, tumeenda pale Mlito kwa mzee Yakobo, amepata eneo, Mchina ataweka kempu hapo, atatumia kama ndani ya mwaka mmoja kwa mujibu wa mkataba. Akimaliza barabara kabidhi, analeta majengo, Mlito utakuwa na kituo cha afya cha kisasa. Nataka mtu mzuri wa namna gani? Tumeongea na mgodi leo anajenga uwanja wa mpira kwa kisasa. Niongea na Rais wa Barrick, amekubali kujenga uwanja wa mpira wa kisasa na watu wameenda Shinyanga kujifunza, tupo kwenye mchakato. Amekubali kutoa chanzo cha maji mle ndani mgodini, tutapeleka maji vijiji 11 vyote. Kwa hapa issue ya maji itakuwa ni story. Lakini pia na maji kutoka Ziwa Victoria yanakuja mpaka hapa. Tumeomba mradi utoke pale Komaswa, utakuja mpaka Nkerega Kiole, unapita hapa Kibasuka, unakuja hapa Nyamongo. Tawi la Mugabiri litakuja mpaka Nyamwaga, mpaka Kesamba pale mlima. Tawi lingine kutoka Sirari litakuja mpaka Ganyange kule kutoa maji. Moja, tusiwe nyuma. Wenzetu wasituweke kama sisi watu ambao hatuwahitaji. Na mimi niwaambia yale maneno sio viongozi wa chama. Niwashukuru sana watu wa Matongo. Kamati ya siasa hao walienda wenyewe wameona wakaa chini. Sema hivi kweli tunagombana nini na mbunge? Hivi kweli ukimdharau katibu wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, kamati ya siasa, mbunge, mwenyekiti, unakaa hapa. Mimi rais ameagiza kwamba wachimbaji wadogo wapelekee umeme, watumie umeme badala ya dizeli kupunguza gharama, lakini walipe kodi ya serikali. Mimi nimeshirikishwa nikiwa Dodoma, bajeti ya kwenda Malele umeme zaidi ya milioni 200. Anakuja mtu hapa anamwambia mimi ninaongea na mtumishi mmoja eti mtani kwa nini akapeleka umeme. Wewe mtu vile milioni 200 kupeleka pale Malele. Mbona Housing City ambayo ilipia umeme yake mfukoni? Si Housing City. Mimi ndugu zangu niombe tuanze kurasa mpya. Mimi niko tayari wakati wote kunihitaji, nitafanya kazi ya kweli. Lakini nataka niwaombe mambo mawili muhimu sana. Ninawaheshimu sana, ninawapenda sana, na mimi nataka tupate maendeleo kwa kushirikiana. Kwa mfano hoja kama hii ya CSR ya asilimia, mimi wamenituma kaenda bungeni. Dr. Biteko ametoka amekuwa naibu waziri mkuu, lakini nikaongea na aliyopo aliyekuja hapa akaniambia, nenda uambie kama kuna hoja wakae kwenye vikao vyao vile vya CDC, alafu lete mchakato. Nikamwandaa mpaka mwenyekiti wa halmashauri kwamba aende wasikilize. Kwa hiyo mimi naomba siku nyingine tuko tukachana, yaani nyie ndio mnaweza mkatusaidia sana, sababu mwenyekiti wa kijiji hana uwezo wa kumjadili mwenyekiti wa tawi, eti nafasi Haipo. Kwa hiyo ina maana mimi mbunge nikiwa na shida, nikuja tu kwenye chama hapa, mimi nitaitwa kwenye kikao, nitaeleza. Wataleta mzome mzome mpaka kwenu. Mimi tena nikawaambia, mbona niko tayari hata kwenye gari yangu niweke mafuta ndio wapeleke Dodoma, hawataki. Sasa hiki ndio nileta waziri hawasikilizi. Mwenyekiti wa mkoa nenda ongea nao hawasikilizi. Watu ni wale wale. Mimi niwaombe nyinyi viongozi wa chama. Nyie ndio mnaweza kujenga Nyamongo. Na mimi natarajia nikija hapa mnipe maoni, mnipe mawazo. Niiteni hata kwenye ngazi ya tawi kwamba mbunge ndio hapa. Tuna changamoto moja, mbili, tatu. Nitakwambia hili kama na majibu nitakupa. Sina, nitayatafuta majibu yalipo nitakuletea. Kwa kama tutashindwa, tutashindwa wote, lakini ya moja nitakuwa nimeshafikisha. Kwa hiyo mkiona jambo lolote, msiruhusu watu wenye makundi yao, wenye ahadi zao, wenye mgao wa posho wakaharibu. Manga hapa tumepata, na wenyewe wamepata shule kama ya kwenu hiyo nani pale Bukeye wameshajenga, Mtana kuna mradi wa maji, ukienda Bumera hapo kituo cha afya siku hizi wanacho kituo, ukienda pale Susuni, Kiongera nimeweka mradi wa maji, tumepeleka kituo cha afya, zahanati zipo, mradi wa maji unatembea. Ukienda Sirari pale Sirari Bukene sekondari imejengwa, mnara unajengwa pale, taa zimewaka. Mmeomba mamlaka ya mji, mimi nimepeleka maombi yenu. Tena tumekubali mmege kata ya Kemama na Matongo kupata kata tatu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tumekutuma basi kupeleka. Hakuna jambo la Nyamongo ambalo lipo sina majibu. Na mimi nimewaambia kwamba nipo tayari wakati wote. Tuna vijana hapa, watu wanasoma. Tumejenga mashule.